Umesema kuna swala la watu kutoboa kwa msumari mabomba. Hii kisheria imekaaje kwa mtu anayefanya hivi?
Sheria inatamka wazi. Sheria ipo, sheria ya maji inasema kwa mtu yote anayeingilia miundombinu ya maji, anayeharibu, anayetumia maji kinyume cha utaratibu, sheria inatamka wazi kuna hukumu pale. Ni kifungo kisichopungua miaka 2 au faini isiyopungua milioni 5 hadi milioni 50.
Sasa utaratibu upi mmeweka au mnaufanya, mnautumia ili kuhakikisha mnabaini hawa na wenye nia ovu kama hiyo?
Tunapata taarifa kupitia wananchi wenye nia njema, lakini watumishi wenyewe wanapopita mtaani na viongozi wa serikali za mitaa na viongozi wa mitaani kule tunapata taarifa, na tunapomkamata mwananchi yote amefanya kosa hili, basi sheria inachukua mkondo wake, na tayari kuna kesi ambazo zipo zinaendelea mahakamani, na itakapofikia hukumu yake basi watachukuliwa hatua. Na kuna watu ambao sisi wenyewe tunawakamata, kwa mfano wezi wa maji, kuna sheria inasema kabla hamjafika kupelekana mahakamani, kuna sheria inasema kwanza mnakaa mezani, tukikubaliana basi anatoa hiyo fidia na nini, maisha mengine yanaendelea.
Na isha kutokea?
Isha kutokea na wapo. Yes. Na tunashukuru wananchi wanatoa ushirikiano mzuri, na wengi ambao tunakuta kuna changamoto hiyo wanakuja mezani, tunakaa na wanatoa fidia na tunaendelea kuwahudumia kama wateja wetu pia.
Labda Philbert tuangalie hapo mpaka mtu anaamua kuiba maji akajikonektia mwenyewe. Utaratibu ukoje ili mtu aweze kupata bomba na kumiliki maji nyumbani kwake?
Ngoja kwanza, hayo yapo ya mtu kujiunganishia maji kwa manispaa yetu?
Yapo mengi sana. Yapo.
Mtu anajiunganishia mwenyewe?
Yeah.
Si ndio wizi wenyewe huo, Philbert?
Ndio wenyewe.
Yes, ndio
Au mwingine anachepusha mita.
Ana?
Nyuma ya mita anachepusha bomba, anapeleka anakojua ili aweze kutumia maji ambayo hayahesabiwi kwenye mita.
Nyuma ya mita.
Yes.
Sawa, tuendelee.
Labda nizungumzie hilo ulilouliza hapo. Utaratibu wa kujiunganishia maji wewe mwenyewe, hiyo haipo, kwa sababu hiyo inaenda ni kinyume na sheria. Utaratibu ambao upo sahihi ni kwamba unafika pale ofisini, chumba namba 4, dawati la huduma kwa wateja, unachukua fomu. Ukishachukua fomu unajaza ile fomu. Baada ya kujaza fomu unairudisha. Ukiirudisha tunakuja sisi wenyewe kufanya survey, yani kuangalia ni wapi utachukulia maji, bomba lenyewe ni la size gani na vitu kama hivyo. Baada ya hapo tutakwambia ni kiasi gani ambacho unatakiwa kulipia. Ukishalipia tunakuwekea maji. Kwa hiyo ile kusema kwamba wewe mwenyewe unajiunganishia maji pasipo kufuata taratibu, hiyo ni kinyume na sheria. Vile vile kuchepusha maji kabla ya mita, mtu anakuwa anachepusha anatumia maji ambayo hahesabiwi kwenye mita, pia ni kinyume na sheria. Lakini utaratibu ndio uko hivyo. Kwa hiyo kwa yote anahitaji maji, huduma ya maji afike ofisini na kuchukua fomu, kujaza ile fomu.
Niliwahi kusikia pia baadhi ya wananchi wakilalamika mabomba yamepasuka, idara ya maji wako wapi, wanafanya nini? Ni jukumu la nani mtu akiona bomba limepasuka mahali? Ni jukumu la yeye kama mwananchi kutoa taarifa au inakuwa kwaje?
Ni kitu kimoja labda wananchi wanatakiwa kujua ni kwamba sisi pia tunawategemea wao katika kufanya kazi zetu. Mfano mabomba yanavyopasuka unavyosema, sio rahisi sisi wafanyakazi kujua kwamba bomba limepasuka sehemu fulani. Lakini mwananchi unapokuta kwamba kuna bomba limepasuka, kuna mvujo, ili kukoa yale maji unatakiwa utupe taarifa. Ni ile kwamba kushirikishwa pia, yani ushirikishwaji, na wananchi pia wanatakiwa wanatupa taarifa. Wakishatupatia taarifa, tumekuwa tupo haraka zaidi, tunafika mara moja na kudhibiti huo mvujo. Kwa sababu hapa ninavyoongea tuna mafundi wetu, tunaita mafundi wa zoni. Yani kila sehemu, kila eneo kuna fundi. Kwa tunapopata taarifa direct tunamcontact yule fundi, anaenda mara moja kuziba mvujo. Labda kwa hapo hapo nisemee kwamba namba ya kutoa taarifa, tuna namba yetu ambayo ni namba maalum ya kutoa taarifa. Sijui nihitaji sasa hivi au baadaye.
Unaweza ukaitaja sasa hivi na baadaye pia utaitaja mara nyingine.
Aha. Kwa hiyo mwananchi unapokuta kwamba kuna mvujo sehemu yoyote ile, usisite kututaarifu. Unaweza kutupigia namba yetu ya simu ni 0710152200. Narudia tena 0710152200. Hii sio kwa taarifa za mivujo tu. Pia unapobaini wezi wa maji unaweza kutupigia kwa namba hiyo na sisi pia tukafata hatua ambazo zinastahili kufuatwa.